Fillah ni kwamba la talja ila sab'ati umurin, ukipatikana na matatizo kwenye ndoa yako, na wengi hukimbilia mambo haya, tusikimbilie mambo saba haya. Ya kwanza at-talaq, wewe mwanamume usiwe mwenye kutoa talaka haraka na kupatikana matatizo, usiwe wazitupa talaka. Umepewa wewe mwanamume kuzihifadhi, wangepewa wao wanawake tungewachwa mchana na usiku sisi. Sasa umepewa wewe uzihifadhi, usizitoe hivi hivi. Na mwanamke usikimbie kuomba talaka mara moja, shida matatizo kidogo, omba talaka. Mambo haya saba usiyafanye unapopatikana na matatizo. Ya pili ni addu'a bil halak, kujiombea ama wewe kumwombea yeye, Mwenyezi Mungu akuangamize, mimi afadhali nife, ukakimbia ukanywa sumu na nini. Unapopatikana si suluhisho lile, kimbia kutafuta solution, si solution kwamba kukimbia kutaka kuachwa ama kunywa sumu. Kwani ukinywa ile sumu utakwenda utakufa, utapewa ile sumu. Mtume anasema utapewa umeze ufe, umeze ufe, umeze ufe mpaka usimame mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na ikupeleke jahannam, waliyadhu billah. La tatu, ayuha alahbabu fillah, usilifanye jambo hili ni atahdidu bitalaq, kwamba wewe kila mara utamtishia yule mke wako, wallahi ukifanya hivi sasa hivi nitakupiga talaka zako, ukifanya hivi tayari wewe hata future si sasa, muko mnastarehe, mna watoto, ukitoka fulani akija, nishazipandika pale talaka, zichukue tu wewe, hata usiniulize. Sasa usimtishie talaka wala usimtishie mke wa pili wala watatu. Ukileta tu kidogo, sasa hivi nitaoa, sasa hivi nitaongeza mwingine, sasa hivi nitaongeza, si suluhisho ndugu yangu. Sasa anasema wanazuoni waliofanya research ni kwamba mambo haya usiyafanye, yanazidisha ule moto. Ya nne kwenye mambo saba, usimgure mke wako ukakimbia, ama mke asikimbie kwa wazazi wake. Mara moja shida zimetokea, wakimbia kwa mamako, wakimbia kwa babako, na wewe wakimbia. Ujue kwamba shida ilikuwa kwa watu wawili. Sasa kila ikiongezeka, ikizidi kwa kubwa na kubwa na kubwa, mara utapata mke na mume wamesameheana, baba atasema wallahi urudi tena kwake, amekataa, binti yangu atakuja nyumbani, khalas, nimeamua. Sasa shida na matatizo ibakie ndani ya nyumba. La tano, usijaribu kumpiga mke wako na ukamtukana na kumlaani. Mtume wa sallam hakuinua mikono. Unapopatikana matatizo usiinue mikono ukapiga. Hakupiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutukana ukamtukana mbele ya watoto wake ukampiga, kesho atakuheshimu vipi wale watoto? Ndio moja kijana, mama yualia, akamwambia una nini? Babako kila mara yuanipiga, yuanifanya. Yeye kijana pengine mwenyewe hapendi babake, babako ni hivi, ngoja aje. Mzee kuja msikitini kupanda, akamrusha kwenye ngazi mpaka chini, ambia hiyo ndio nini yako, siku zote unamtesa mamangu, na wewe sasa chukua. Hasa la sita, ya alhababu fillah, ni kwamba idkhalul auladi fil khilaf, usiwaingize watoto wako kwenye matatizo yenu. Shida zimekuja na matatizo, mujaribu musolvu nyinyi. Watoto watumie watoto kama silaha, basi utaona watamwoneni baba yenu usiwatumie watoto ikawa kwenye khilafu zenu. La saba usilifanye ni kwamba asihru, wewe mwanamke usikimbilie kufanya sihri, nifungie fungie, asimwone yote anione mimi. Si suluhisho unapopatikana matatizo ya maisha ya ndoa. Sihiri ya kweli wa mwanamke, uwe mzuri, akhlaki zako mzuri, mpikie vizuri, waangalie watoto vizuri, yeye mshike vizuri, hapo utamshika vizuri.